Mbinu tano za wewe mwanaume anayechepuka ili uweze kuzitumia na usikamatwe na mkeo. Naweza nikasema asilimia 99 ya wanaume wote waliopo katika ndoa au mahusiano wanachepuka, lakini wengi wao hawajui mbinu za kuweza kutumia ili wasiweze kukamatwa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu tano ambazo unatakiwa kuzitumia wakati unapochepuka ili mke wako asiweze kukamata. Mbinu ya kwanza kabisa ni mbinu ya kutomwambia kasoro mchepuko au michepuko zako juu ya mke wako. Kama hajui kufanya mapenzi usiwaambie. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia sana mkeo asiweze kukufumani, yani kufahamu, kwa sababu unapomwambia mchepuko kasoro za mke wako ni rahisi kuweza kutumia ile nafasi kuweza kumdharau na pia kumtumia message au kumfata kabisa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hii mbinu itumie, usizungumze kasoro za mke wako. Na pia mbinu ya pili ni kutengeneza line kwa ajili ya michepuko au mchepuko. Na pia mbinu ya tatu ni mbinu ya kutoonyesha kujali mchepuko au michepuko kuliko mke wako, yaani onyesha kabisa mke wako ndio kipaumbele kuliko michepuko. Na pia mbinu ya nne, tengeneza faili la kwenye simu yako ambalo litakuwa limefichwa. Hii itakusaidia sana wakati unapokuwa unampa mwanamke wako simu aweze kukuamini zaidi, kwa sababu wanawake wengi wanaamini unapowapa simu basi unajiamini. Kwa hiyo unaweza kutengeneza faili ambalo ni la kuhusu michepuko yako au mchepuko, ili mke wako unapompa simu asiweze kukushtukia. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo unatakiwa kuitumia ili mke wako asijue au asikufumanie. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni mbinu ya kutumia muda mrefu kumwaminisha mwanamke kwamba hauchepuki. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inasaidia sana mke wako asiweze kufahamu kwamba unachepuka. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole.